Guys, good morning, good afternoon, good evening and good night to those who are experiencing night. Yeah, leo tumekuja in this wealthy county kwa sababu there are some traces ambazo tumeweza kupata, that's why tumekuja na hii jamaa hapa. Tulimwambia ya kwamba yeye ako under our custody mpaka tumalize kile ambacho tunafanya. Naam, so kuna huyu kijana ambaye tuliweza kumhoji na tukasikia akizungumzia mambo ya mtu anaitwa sijui Madam Regina. So wakati ambapo afande, umejua simu za huyu jangili hii lawyer, prosecutor, simu zake ni afisa Stupid ako nayo. So alipo check hizo vitu akapata kwamba kuna mtu ambaye pia anaitwa Madam Regina katika hiyo message.
Na ndio waya huyo.
Yeah. Madam Regina ambaye alidirectiwa aende kwa Madam Regina, na tulipomuuliza alituambia kwamba yes, amekuwa kidili na Madam Regina, sijui hiyo Regina ndio sijui ni secretary, sijui OCS, sijui ni nini OCS, hata yeye hajui vizuri. So tumekuja na yeye hapa kwa sababu anajua penye huwa ana collect pesa. So tumekuja na yeye hapa, anataka tukaweze na kuna mambo mingi ambayo pia boss wake aliweza kumweleza. Nataka tu juu sisi tumeisoma, lakini juu ya mafans na cameraman, nataka uzoom hiyo picha hiyo simu yake. Ngoja tu kwanza, nataka uzoom hiyo simu yake na uone ni nani alituma hiyo message. Hebu afisa mpatie hizo simu zake, hiyo ya lawyer, sijui ni gani ilituma message.
Ni hii.
Ni si ndio?
Eh.
Ah, nimpatie hiyo.
Ni
Tunataka tuone na nataka fans msikie vizuri, na hiyo ndio message imetuleta hapa. Hiyo ndio sisi hatukuji tu hapa blindly. Hiyo ndio message imetuleta hapa. Hebu fungua hiyo message hata uupdate.
Fungua message kabisa.
Fungua kabisa.
Yeah.
Haya, nataka kuja na hiyo kamera. Nataka uzoom. Nataka uzoom picha ya huyu mtu. Aha. Hii ni nani? So hiyo ndio mtu alituma message. Aha, na hii ndio WhatsApp yake. Hizo ndizo message zenye amekuwa akizungumza.
Panua kama unaweza panua.
Sasa kuna message hii refu hii. Umeiona? Sawa. So nataka wewe mwenyewe Soma hiyo message.
usome. Uharakishe.
Harakisha na usome ni kama mtu ambaye ako intelligent unasema. So hii guys, hii ndio message imetuleta hapa. Na we must deal with this case. Tunataka kwenda kuona huyo mama saa hii. Wewe soma message.
Nani unajua, sikiza, unasoma message.
Anasema
sawa.
Wewe bwana, ni nini mbaya? Na kupigia simu tangu jana uchukui. Auchukui. Kama uko hai nijibu juu najua wewe ni mkora. Uenda uliguza wale wabaya ukazimwa. Alafu hapo akacheka.
Cheka. Cheka venye amecheka.
Nataka uende utafute YouTube channel ya huyu fala anaitwa Dennis. Sijui inaitwa G-Flickers. Usubscribe cause tuko kwa giza, hatujui steps zake, hata wakubwa wangu wanalalamika. Huyu jamaa ametufungia all his social media handles, hatuwezi access. Na hata sijui vile alijua mpaka mkubwa wangu. Huyu jamaa inakaa ako na information kadhaa juu ya our organization. Una get? Ingia kwa hiyo channel unipatie updates za hizo video zake. Alafu unitumie kwa picha kazi ya yule mwanamke Aliropokwa kwa media. Kijana, mimi sipendi nikikutafuta sikupati. Kuna mambo mingi saa hii cause organization yetu,
Soma haraka, kwani ni Biblia?
kuna mambo mingi saa hii cause organization yetu imemulikwa sana.
Ala.
Madam Regina atakupigia akupatie direction za hizo kazi na make sure umenipigia kabla ya leo na updates. Failure, I will treat you as a traitor and I will kill you. Si wewe unanijua vizuri.
Yeah. So hiyo ndio message alitumiwa, guys, na ndio maana we have risked na Officer Stupid hapa, kwa sababu saa hii, wapendwa, wengine wanalalamika kwamba niongeze ofisa. Mimi kwa saa hii huyu ofisa ndiye nilipewa na ndio nimeamini kwa sasa. Juu ya hii kesi nikiongeza tu mtu mwingine, sijui ni nani.
Leakage, leak. Hapo leakage itatokea.
Yeah. So sijui ni nani ako nani saa hii. Sasa wacheni tu ni trust huyu peke yake kwa saa hii, tufanye investigation zetu, but siku ambayo ikifika, so what I'm happy about ya kwamba these people, they didn't know that I know them. So unasikia wanalalamika hapo ya kwamba ati nimewafungia hawawezi wakaniview. Yeah, they cannot. That is true. Ni ile tu sikuwa nataka kuambia mtu yeyote, but they cannot view my channel or any of my Twitter handle, be Twitter handle, be it what. Mi kwanza hata sina Twitter. Mimi si Facebook sijui niliangalia lini mwisho. Mi siku hizi ni ofisi tu na hii update ya YouTube.
Hii kesi.
So guys, we are going with this man na tumekuja hapa hii a very rich county, by the way. Mimi huku nikiwa hata siwezi ishi Nairobi. Mimi naweza kaa tu hapa nikilima. Ni a very rich country. So wewe concentrate hapa.
Nani? Wanataka kuepa na nani?
Wewe hata hauna haki ya kuangalia, hauna haki.
Ah, hey, nani sikiza.
Sawa.
Unapotulia vile ulivyo.
So hata unanuka.
Sasa si mna ingewezekana hata leo nipitie kwa nyumba nibadilishe hata nguo, hapana.
Upitie kwa nyumba ya nani?
Hata kuoga maji unguzi.
Upitie kwa nyumba ya nani?
Utaoga huko ndani ama uvulie manguo ukaenda ukaa uishi.
Wewe utaosha tu hizo nguo ukiwa uko ndani, ikauke ukiwa uko ndani, ulale ukiwa uchi. Sawa?
Na ni kama hujaoga. Eh. Nani? Hadi hiyo ndio ngwinji.
Haya, ulisema uko na namba ya huyo, sijui unasema ni secretary, sijui unasema sijui nini, siko na namba yake?
Eh, niko nayo.
Na kabla, hebu ngoja, hebu nisomee ile message tena, kuna kitu nimefikiria.
Piga. Ndio
Hebu soma ile message tena.
Yote ama?
Kuna mahali hapa hapo pa alikuwa anasema pigia Madam Regina. Juu nataka unapompigia nijue nini utamwambia.
Ah, Madam Regina atampigia.
Anasema Madam Regina atakupigia akupatie direction za hizo kazi na make sure umenipigia kabla ya leo na updates. Failure, I will treat you as a traitor and I will kill you. Si wewe unanijua vizuri.
So saa hii hatutangoja akupigie.
Na kama yeye ni muuaji mbona anakutumia?
Unanisikia? So wewe utampigia, unanisikiza? Na umwambie OCS Kiplagat, your boss, amekuambia umpigie. Unanisikia? Ya kwamba kuna kazi ambazo ako nazo.
Konazo.
Unanisikia? Na kama boss wako ndiye hawezi akakusaidia saa hii, so huyo Madam Regina hakuna kitu anaweza kufanyia.
Ati ndio secretary ama ndio treasurer wenu?
Unasikia? Huyo ndiye amekuwa akikulipa,
Yeah, aenda anatumaga pesa.
yeye ndiye anatuma pesa.
Yeah.
So huyo ndio secretary wa OCS,
Ama ndio treasurer?
Sijui ni treasurer kitu kama hiyo, I don't know.
Ama ndio PA wake?
labda ndio PA.
Yeah.
So
Ah. Hata maozi yao kuna PA siku hizi.
ai, hao watu wako na pesa. Sasa kama ule OCS, huyo jamaa ako na pesa.
Mm. Amekuwa ma MP.
Wewe unaona mapia anachukua na anageuza mabibi, mapia anachukua na anageuza mabibi.
Nani? Fanya hivi, nataka kupigia huyo Regina. Sawa?
Yeah.
Mpigie kabla hajakupigia. Wewe tangulia umpigie.
Yeah. Mwambie umeambiwa na OCS umpigie.
Yes.
Juu ya kazi fulani ambazo mnafaa mkaweze pamoja.
Nisaidie simu ingine ndio I think iko na credit.
Una
Yeah.
Kama oh, namba uko nayo hapo ama uko nayo hapa?
Yeah. Namba iko hapa.
Eh, we ni mwizi wewe.
yaani anatembea simu tatu, kila simu kuna laini mbili, laini sita.
We ni mwizi.
Hebu nishikie hii kwanza.
Mimi nikushikie? Kwani mimi ni mfanyikazi wako?
Si ushike tu kidogo afande, lakini
Kwani mimi ni mfanyikazi wako?
si nataka unisaidie. Okay.
Ah, leta namba, leta namba, mimi niweke. 0729 62. Ah, leta hii. Na uweke loudspeaker. Uweke loudspeaker.
Kwa mara mingi mimi sipigagi, ni wao wanapiga simu.
So ndio maana ashiki. Ah, mtumie message. Mwambie ni wewe ashike simu. Umetumwa kwake. Tumie message. Tumie message. Mwambie ashike simu ni wewe. Labda hiyo namba unapiga nayo hana na wewe kuna huwa unampiganga na gani ama huwa anakupiganga namba gani?
Hii yenye nimepiga nayo ndio namba yangu ya kupigia watu.
Oh, na zile zingine.
Ya kazi.
Hiyo ndio ya kazi.
Ai, ai. Uko na talanta ndugu yangu. Hmm? Hii ndio inaitwa talanta mtaani.
Hello.
Oh.
Hello madam.
Yes.
Habari ya jioni.
Habari yangu utawezana nayo lakini ni mzuri.
Madam, umeanza na hasira jameni. Uko salama lakini?
Niko salama, sema.
Sasa madam, nilitumwa na mkubwa.
Mkubwa ni nani?
Madam, kwani okay, sawa, nilitumwa na OCS Kiplagat
Yes.
kwamba kuna kazi ilikuwa ulifaa unipatie update kuhusu nani, ulifaa unipatie update kuhusu ule mwanadada tulifaa kushughulikia kesi yake,
Yeah.
ule Madam Maureen. Alafu sasa after hapo ukishanipatia update na mambo, alafu ndio tutaweza kujua ile shughuli ingine pia ulifaa unipatie update zingine pia zile ulikuwa nazo.
Kijana, mpaka saa hiyo mambo ya huyo msichana bado hujamaliza.
Ai, kwani sasa si mkubwa, sasa si mkubwa sasa yeye anajua hatujafika mpaka hapo.
Ongea haraka.
Sasa wewe hufai kuuliza hivyo juu ni mkubwa ndio tunadili naye direct.
Wewe unajua unaongea na nani?
Sasa si wewe nakujua kama madamu mwenye anatumaga pesa jameni.
Pesa nakupea lakini ukae ukijua mimi ndio mkubwa wako.
I don't understand.
Unajua niko na crown ngapi?
Crown gani? Kwani wewe ni queen wa wapi? Wewe pia ni queen?
Wewe kijana, wacha kuniuliza maswali za ujinga. Mimi ndio OCPD. Unanijua vizuri?
Na hata huyo Kiplagat mwenye unasema si ni mimi nimemweka kazi, na hata wewe naweza nikakumaliza na dakika moja. Mimi ndio mkubwa wenu.
Sasa madam, mbona umeanza zile zinakaa ni kama unanitishia maisha jamani? Nitatishiwa maisha huku na wewe
Sikutishii maisha. Kwa nini unasema huyo ndio mkubwa wakati mimi ndio mkubwa? Mimi sikutishii maisha. Kazi yenye nilikupea ulimaliza?
Sasa siku zote tukideal na wewe every time haujai niambia kama wewe ndio mkubwa. Sasa how would I have handled you as mkubwa?
Sawa, kuanzia sasa hivi venye naongea na wewe, ukae ukijua Kiplagat na wewe na watu wote, nyinyi wote mko chini yangu.
Basi madam, pia wewe umekuwa ukijificha chini ya maji for the longest time jamani.
Kijana, unaelewa chenye unataka?
Ni
Kwanza nataka uniambie hiyo mambo ya huyo msichana imefika wapi?
Sikukuwa na resources, ndio maana nilikuwa na nini, niliambiwa nikuje kwako. Kuna ile gari nilikuwa natumia imekuwa na issue na number plate. Sasa ilifaa nipate gari nyingine kwa sababu hiyo at least nimetembea tembea nayo hiyo eneo. Walifaa kuwakia tulienda garage, ilifaa tubadilishe the fake number plate, lakini haikuweza kuingia ndio tuweze kufika huko.
Hiyo ni kazi ya dakika moja.
Sasa hiyo zote madam, si unajua kwamba ilifaa tunahitaji pesa, na sasa Kiplagat, OCS Kiplagat bado hakuwa amedisburse hiyo pesa.
Sasa sio shida, shida ni ufanye kazi juu niko na kazi zingine mingi, sio hiyo moja peke yake.
Sasa unajua yes, tunafaa tukutane kwa sababu madam, huyu msichana alikuwa ameropoka mambo mingi sana.
Ndio maana inafaa mambo yake tuimalizie.
Na sasa madam, si ingekuwa vizuri at least kwa sababu niliambiwa nikuje kwako tuweze kupatana, tuweze kufanya nini ma update. Sasa sijajua inafaa tufanye namna gani, unaweza kuwa wapi niweze kukuja madam?
Kupatana tunaweza patana juu bado niko na biashara zingine nataka unifanyie.
Yes madam.
Ya, lakini kuna raia ingine pumbavu kabisa, jangili sana.
Yes.
So unamjua na hiyo unamjua?
Kuna watu wapumbavu sana madam, tumeshughulika na wao sana, tumewashughulikia. Sasa sijajua ni mpumbavu gani huyo madam, unaweza nisaidia pia yeye after tumemalizana na mambo ya Maureen tuweze kumshughulikia.
Huyo pumbavu anashinda ametublock kwa chaneli yake. Nataka umtafutie makosa kabisa, hiyo channel ikiwezekana ifungwe.
Oh, ule sijui anaitwa ule wa IPOA ule Dennis.
Ule Dennis huyo ni kumbavu, jangili mkubwa, ni raia ingine hata imetusumbua sana.
Na pengine madam, si ikiwezekana tunaweza angalia vile tunaweza mfanyia. Sijajua hata kama anakuwaga na familia tunge hata tune.
Ukuje tupige hiyo hesabu ya hiyo kazi
Yes madam.
ya ikiwezekana tumalize kijana yake.
Sasa hiyo yote ingefanyika vizuri madam kama tungekuwa karibu.
Hello.
Yes. Kama ingekuwa karibu one on one mimi na wewe hapo hapo tuweze kupanga kama tuko hapo ndio tuweze mambo ya kuongea kwa simu tukipanga mambo kama hii tuachane nayo.
Sawa, wewe kuja na hiyo kazi, ujue kuna kazi mingi sana nataka unifanyie, lakini mambo ya Maureen hakikisha imeisha.
Yes. Yes.